TANZIA. Aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Kongwa, Job Yustino Ndugai amefariki dunia leo hii Agosti 6 ya mwaka huu 2025 alipokuwa akiendelea kupatiwa matibabu hospitalini baada ya kuugua ghafla. Taarifa ya kifo cha Ndugai imethibitishwa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Dr. Tulia Ackson, na ametangaza kifo chake leo hii tarehe 6 Agosti mwaka huu huko jijini Dodoma. Na kwa hivi sasa ni kwamba vyombo mbalimbali vya habari vya serikali na binafsi vimeripoti taarifa hii ya msiba mzito kwa taifa, na kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii taarifa ya kifo cha Ndugai ikiwa inaendelea kuripotiwa kwa hivi sasa. Ndugai ambaye alizaliwa mnamo Januari 22 ya mwaka 1960 alikuwa spika wa bunge tangu Novemba 17 ya mwaka 2015 hadi ilipofika Januari 6 mwaka 2022 alipojiuzulu na kuendelea kuwa mbunge wa Kongwa, nafasi ambayo ameendelea kuitetea. Mwaka huu mwaka 2025 ni kwamba Ndugai alichukua fomu tena kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo la Kongwa na aliibuka mshindi kwenye kura za maoni kwa kupata kura zipatazo 5690. Kifo chake kimeacha pengo kubwa sana katika ulingo wa siasa za Tanzania, hasa katika chama chake cha Mapinduzi CCM ambacho amekitumikia kwa muda mrefu. Kwa taarifa mbalimbali endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa kila siku na kila wakati.